Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako mwambie Bwana. Oh, ninakupenda Bwana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Wewe waweza, kimbilio langu na ngome yangu, wewe waweza, wewe waweza, Hosana, wewe waweza, kimbilio langu na ngome yangu, wewe waweza, sema waweza, Jehova Nisi, kimbilio Bwana, unaweza, mwambie kimbilio Jehova, iliyoshinda ufahamu, ndiyo maana nimekuja. Inua mikono yako mwabudu Bwana, sirudi jinsi nimekuja. Sina wa kunifariji, nimefika mwisho Baba. Inua mikono yako juu zaidi, inua mikono yako. Nimekubali unaweza, nimekubali.
Aliyeumba mbingu na nchi, ambayo imefanikisha maisha yangu siku ya leo, nimesimama mbele yako. Mwambie tu Jehova, ninahitaji neema mbele yako katika vifungo ambapo nimefungwa, katika laana ambapo nimefungwa nayo, katika magonjwa, katika utasa, hali yote ambapo imefunga maisha yako, katika hali ya ufukara. Kuna vitu ambapo unatomba kama mwanadamu utoke na umeshindwa kutoka. Mwambie tu Mungu, kwa nguvu yangu siwezi, na kwa neema yako inawezekana. Asubuhi ya leo Jehova, tuko mbele yako Mungu mkuu, tuko mbele yako Mungu mwenye uwezo, tuko mbele yako Mungu aishie milele, tuko mbele yako Mungu asiyebadilika, tuko mbele yako Mungu wa matendo makuu. Baba, tumeshuka ili wewe ukainuliwe. Mwambie tu Jehova, unahitaji neema ya kumjua, unahitaji neema ya maombi, unahitaji neema ya kukaa katika uwepo ya Jehova, unahitaji neema ya kumjua Mungu ya kwamba wewe mwenyewe hauwezi, na ukiwa na wewe, wewe ni mshindi. Fungulisha tu maisha yako na kuchovya ndani ya damu ya Kristo. Mwambie tu Mungu Jehova Yawe. Paulo akasema kwamba neema yako imenitosha katika hali yeyote, neema ya Mwenyezi Mungu imekutosha. Kuna vita ambapo unapitia, kuna hali ambapo iko mbele yako, kuna yale ambapo unaona ni magumu, mwambie tu Jehova Yawe, Jehova Shama, neema yako peke yake inanitosha. Jehova Jire, mwambie tu Jehova Rafa, majira kama haya ni Jehova Nisi, Jehova, ninaomba Baba, ninaomba neema ya Mwenyezi Mungu, ninafungulisha maisha yako na kuchovya ndani ya damu ya Mungu mwana kondoo. Fungulisha tu maisha yako, mwambie Mungu, asubuhi ya leo ninahitaji neema inayotoka kwako, ninadai katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba ombeni katika jina la Yesu na mkiamini mnapoomba, na yale vitu ambapo mnapokea mnazipokea. Kuna mtu anapokea amani ambayo dunia haiwezi kupeana. Kuna mtu anapokea baraka za kimaisha. Kuna mtu anapokea ndoa yake. Kuna mtu anainuliwa katika kiwango kingine. Kuna mtu Mungu anaweka katika maisha yake. Kuna mtu Mungu atamuongoza mahali ambapo ataenda. Kuna mtu Mungu atamwelekeza ni nini ambapo atafanya. Mwambie tu Jehova, wewe unaweza, wewe unajua Jehova Nisi. Kuna hali ambayo unapitia ambapo huwezi kujikomboa mwenyewe. Kuna ugonjwa ambapo umekukodolea macho. Kuna hali ya kukataliwa. Kuna mlima mmoja ambapo umekaa muda mrefu, unataka kutoka katika hiyo mlima. Mwambie Jehova Nisi, zungumza na mimi Jehova, zungumza nasi mfalme wa falme. Mwambie tu Jehova Rafa, imengoja baba yangu na ninahitaji sasa neema yako. Kama ni hekima yangu nitawacha, na siwezi kuacha kwa sababu wewe ni Mungu wa neema, anaotenda vitu zake kwa sababu ya neema. Hiyo jambo ambapo anapitia, mwambie Mungu katika hii jambo Jehova Rafa, neema yako baba yangu, tuko mbele ya Jehova. Unahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, Mungu asiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa majeshi yote ya Israeli, wewe ni Mungu wa matendo makuu, Mungu aishiye milele, aliyekausha bahari ya Shamu kwa nguvu zake na uwezo yake. Wewe ndio tumesimama mbele yake, Mungu anayezungumza na watu. Zungumza Mungu wetu, zungumza Jehova Yawe, zungumza Jehova Shama, zungumza Jehova Shalom, wachilia neema mfalme wa falme, Mungu wa viumbe vyote, Mungu wa matendo makuu. Umeinuliwa, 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 mtakatifu mtakatifu, umeinuliwa mwamba wetu, umeinuliwa Jehova Rafa, umeinuliwa Jehova Nisi, umeinuliwa Jehova Yawe, umeinuliwa Jehova Shalom, umeinuliwa Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Wewe ndiye Jehova, wewe ndiye ngao, mtakatifu mtakatifu. Katika mlima hii ninakusihi mjoli wako ya kwamba Bwana, wachilia tu neema yako, waliofungwa wafunguliwe, wagonjwa waponywe, waliongoja miaka mingi, Baba yangu, huu ndio wakati unaofaa, huu ndio wakati unaofaa. Ukanena na Paulo ya kwamba kwa wakati uliokubalika nilikusikiliza. Wacha neema ikaruhusu siku ya leo iwe siku iliyokubalika. Wacha neema ya Mwenyezi Mungu ikafanye siku ya siku iliyokubalika. Fungulisha tu maisha yako na kuchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Mwambie tu Mungu, mahali neema yako iko Jehova Yawe. Paulo alipopitia katika mambo magumu, miiba iliyokuwa katika miguu yake, akasema ya kwamba hayo yote neema ya Mwenyezi Mungu imenitosha. Kuna mtu anapitia mambo ya ajabu, kuna neema ya Mwenyezi Mungu ambapo imekutosha.
Ndani ya damu Yesu Kristo, ninamsihi Bwana mabwana, ninamsihi Mungu mwenye nguvu katika milima hii, katika sabato hii. Baba onekana, Jehova jidhihirisha, Jehova jitukuza, Jehova ngao na kimbilio. Ninakutamani Jehova Nisi. Asante Mfalme wa falme, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu aishiye milele. Zungumza tu na Mungu, yeye ni wangu wa neema. Wacha sifa hizi zote na utukufu ni kwako, wakati ambapo Bwana watu wako wanatafuta neema inayotoka kwako. Sifa na zote na utukufu ni kwako, na ni katika Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako napoomba kwa neema. Mtakatifu ya watakatifu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aishiye milele, umetakasa siku, umebariki. Tumesimama mbele yako kutafuta neema yako. Ninaalika Roho yako Mtakatifu ichukue usukani, ikiponya watu, ikiinua watu, ikifundisha watu njia yako, na jina lako kuinuliwa na kuhimidiwa, na sifa, heshima na utukufu rudi kwako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Haleluya. Karibu kwa kiti chako na Mungu akubariki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Karibuni kwa ibada yetu ya mwisho ya wiki, ikiwa ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 8. Bwana apewe sifa. Pokeeni baraka ya mwezi wa 8, muinuliwe katika jina la Yesu. Mwezi wa 8 Mungu kaponye. Mwezi wa 8 Mungu akawainulie. Mwezi wa 8 mkono wa hodari wa Mungu iwe juu yenu. Macho ya Jehova isiondoke kwenu. Neno la Mwenyezi Mungu isiondoke vinywani mwenu. Mwezi wa 8 neno la Mungu iwe taa ya miguu yako. Mahali popote unaenda hautadukua. Mungu akapeleke upatanisho hata na mawe ya dunia hii. Wanyama wa porini haitakutatiza. Mwezi wa 8 mahali popote unapoingia na kutoka utabarikiwa. Mwezi wa 8 Mungu awe mtetezi wenu, muwe na afya njema, akawalishe usiku na mchana, mkule mkunywe, mkamjue Mungu kuliko vile mlivyojua mwezi wa 7. Wacha Bwana akatukuzwe, wacha neno haya yatimie katika jina la Yesu. Maisha yenu yakifanikishwa, jamii yenu yakifanikishwa, mkiwa washindi kwa neno lake na damu yake. Kristo akatawale mioyoni mwenu, Kristo akawaelekeze, ndoto zenu zitimie, jamii yenu wainuliwe, Mungu akajibu hoja ya mioyo yenu. Anayeinuliwa juu ainuliwe ndani yenu, anayetenda mambo ya ajabu akawatendee. Mambo ya kawaida yaondoke, uchawi ziondoke, laana ziondoke, vifungo ziondoke. Mwezi wa 8 ni mwezi wako. Kuna mtu mwezi hii ni yake, mwezi wa ushuhuda yako. Ninawachilia sasa mwezi wa 8 nguvu zake. Just lift up your hand. I want the power of the Lord to touch somebody in this month of August. There is somebody that the Lord God himself is touching with his mighty power, his mighty power, his mighty power. This month is your month of the Lord. It doesn't matter that has visited your home. It doesn't matter poverty. It doesn't matter any situation. I release your power. The second person. Mtu wa pili, mtu wa pili, mtu wa pili. Kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu inamgusa hema hii ya mwezi wa 5 ibada ya kwanza. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. His power, his power, his power, his power. Mama, hiyo misingi ya ndoa yako Binti huyu nguvu. Hiyo mikono yako juu yanatetemeka huyo. Chukua hiyo neema, chukua hiyo neema. Take it, take it, take it, take it, take it. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Karibu kwa viti vyenu. Mungu awabariki. Mungu awaonekanie. Mungu awashindanie. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimemshukuru Mungu ambayo kwa nguvu yake amefanikisha maisha yetu mpaka tukaona mwezi wa 8. Usichukulie ni kawaida. Bwana apewe sifa. Imegharimu Mungu neema nyingi kukuficha katika mabawa yake, licha ya kwamba kuna hali ambapo ulipitia, Mungu alijua hiyo hali. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba wale watu ambao wanangoja Bwana wanapata nguvu mpya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna nguvu mpya ambayo unapata. Bwana apewe sifa. Siku hiyo nilifundisha Wednesday, accept to take new instruction. Accept to take new instruction. Mara nyingi watu wanafail kwa sababu watu wengi wanataka kuishi vile wanaishi. Life, ukitaka mabadiliko, always accept to take new instruction. Haleluya. Mama Mary akawaambia, licha kwamba divai imeisha, lakini ile jambo ambapo atawaambia hiyo ndio mfanye. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na Yesu akawaambia in the book of Luke, in the book of John 4:35, ya kwamba nyinyi mnasema bado miezi 4 ndio mavuno iwe tayari. Msiende hivyo. Inueni macho yenu juu na mtazame, mavuno iko tayari. Aliwapa tu instruction. Kuna mambo zingine ambapo if you listen diligently and follow the instruction of the word of God, you are healed, you are delivered and you are blessed. Hallelujah. Mambo zingine za Mwenyezi Mungu haitaki kung'ang'ana. Praise the Lord. Kuinua tu macho yako juu hivi unashindwa. Kuinua tu macho yako juu hivi unashindwa. Ndio sababu kwa dini kuna letwanga shida nyingine huku kwa maroho, huku kuna letwanga kwa sababu ugonjwa wa typhoid iko sasa, unalenga kwamba ukikunywa maji bila kuchemsha sasa roho imekataa. Sasa hakuna roho hapo. Ni watu tu walifinywa wachemshe maji ili wasipate typhoid, na wakakataa typhoid, typhoid, typhoid. Kanisa ikabaki tu mwenye roho akasema kwamba roho imekataa maji bila kuchemshwa. Watu wakaanza kuchemsha, ati ndio unatunza roho. Roho haitunzwi hivi. Roho ina mambo yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua mmezunguka kwa madini, mnajua hizo vitu. Maji mpaka ichemshwe, roho inataka maji yachemshwe. Nani amekwambia hivyo? Yesu anasema kwamba mtakunywa vitu deadly na hakuna kitu itawafanya. Sasa kwa sababu ilitakikana mwelekeo, haleluya, ili watu wakaanza kufuata instruction na wamekataa, wanaelekezwa hivyo. Haleluya, praise the Lord. Usiende vile ulienda mwezi wa saba. Accept to take new instruction. Leo taratibu tu nitawafundisha. In the month of August, the Lord will care for his flock. Hallelujah. The Lord will care for his sheep. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo ya zizi la Mungu ni watu ambapo walisikia neno wakakubali. Anasema kuhusu kondoo, anasema kwamba kondoo wa zizi langu husikiliza sauti yangu. Unajua kwa kuchunga iko na principle yake na siri yake ya kwamba mchungaji ndiye anakaa nyuma, alafu kondoo wanakaa mbele, ili ambapo anaenda huko anasema alafu anarudi katika njia. Lakini mchungaji wa Yesu, Yesu ndiye anakaa mbele na kondoo inawafuata. Awachungi akiangalia, yeye anachungwa na sauti, follow me, na wanafuata. Bwana amesema yeye akae nyuma akiangalia na hii macho ya kawaida, yeye sauti yake ndio.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kondoo wangu husikiliza sauti yangu na kunifuata. Bwana apewe sifa. Sasa wafuate kama yeye yuko nyuma anaangalia huku, yeye anakuwa mbele na kondoo inamfuata yeye. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Mama, wewe ndio yule alikuwa ametoroka kitambo. Leo umekuja kuanza upya. Umekuja kuanza upya. Karibu. Karibu, pigia huyo mama makofi. Kama uko na Yesu, hata ukienda Ulaya, hata ukienda wapi, ukirudi nitaona Yesu yako kama uko naye. Halo? Unataka tena tuanze zile deliverance tulikufanyia wakati ule? Unataka tuanze zile? Zile zilipita. Na zile zilipita. Hatuanzi, tunakupa tu neno. Hakuna mtu anapigana na wewe mwaka mmoja, mwaka tano. Mwaka tano. Ukombolewe 5 years. Uende urudi, uanze upya. Uende urudi, uanze upya. Kazi hiyo utatufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mwenyewe umerudi unafundishwa nini? Kuna mtu ameng'ang'ana na wewe? Kuna mtu ameng'ang'ana na wewe? Kuna kazi zingine tunafanya, tunamaliza, tunakuweka mahali. We expect you to grow. We expect you to be somewhere. Hallelujah. Hatufanyi kwa kishindo ili ionekane tunafanya. Tunafanya ili watu ambao wamefungwa wakombolewe, alafu neno liwaweke huru na huru kabisa. Bwana basi. Kuna kazi nyingine kama inaendelea katika maisha yako na huwezi kukaa ikakamilika na uende katika level nyingine, shauri yako. Bwana basi. Kanisa Bwana siwe. Read in the book of Ezekiel chapter 34 verses 13 to 16 stroke 25 to 28. Alafu tutapiga hatua kulingana na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua ukweli ni mzuri. Si hata huyo mama huyo huyo hapo, si wananipigia simu na bwana yake huyo anasema hivi na huyo anasema hivi. Si nilikata. Si wamefuata tu wenyewe. Waliona sasa sitaki. Si ndivyo mama? Ha? Tumesema sitaki sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kiwango nyingine ukiwekwa na wewe hutaki hapo, unawachwa sasa. Ukweli kama hivi kakuweka huru sasa ufanye nini? Bwana asifiwe. Halo? Asoma neno, msomaji wa neno.
Nasoma kutoka kitabu cha Ezekieli mlango wa 34 mstari wa 13 hadi 16. 13. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu ameanza kukukea, kukutunza na kukushughulika na wewe, hatua ya kwanza ambapo Mungu anafanya kwanza ni kukutenga. Nitawatenga, kuwatoa kwa watu hoi hai. Katika maisha kuna watu ambapo wameharibika, watu ambapo walikataa Mungu, watu ambapo waliasi, wanaitwa mataifa, watu ambapo wanaishi bila neno la Mungu, wanaishi kwa kuona na macho, wanaishi kwa kuabudu miungu za dunia hii, mali za dunia hii, hawaabudu Mungu aishie milele, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati ambapo Mungu ameanza na wewe kazi kubwa ambapo anafanya katika maisha yako, ili usimame katika maisha hii ya imani ambapo tunapita tu. Muda wetu hapa ni kitu chache. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana siwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Furaha ya dunia hii muda yake ni mfupi, na dunia hii muda ambapo mwanadamu anaishi ni muda mchache sana. Wakati ambapo anafikia kwamba ndio ako katika climax, laboratory nakwambia hii imeharibika. Mbona sikuambiwa kama iko kwa stage 1? Uambiwe kwa stage 1, na hiyo ndio tiketi yako inakupeleka. Bwana apewe sifa. Katika hayo yote Biblia inasema kwamba God will care for you. Haleluya. Atakutoa kwa watu ambapo wameharibika. Wakati ambapo unaona umeanza kukuja hivi, ujue ya kwamba Mungu ameanza kazi yake ndani yake. Mungu ameanza kazi yako ndani yake, ndani yako. Kuna vitu mpaka sasa uanze kufuata. Mimi ninapofuata, nimeshatolewa kwa mataifa ama bado niko huko? Ukishatoka hapa, the first person unaenda kukutana nayo ni nani? Ni mtu ambapo atakujenga ama ni mtu ambapo atatoa hiyo neno mzuri ambapo imepandwa ndani yako? Biblia inasema kwamba mpanzi alienda, mbegu zingine ndege za angani ziliyakula. Haleluya. Praise God. Praise Jesus. Wokovu haiwezi kusimama bila kutengwa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni maombi ambapo wakati umesimama na watoto wako, kama watatii ama watatii, unaambia watoto wangu, mimi vile ninavyoishi nilitengwa na mataifa, ndio sababu umeona ninasimama. Ninawaombea Mungu mtengwe na mataifa. Ninaomba kanisa itengwe na mataifa. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ambapo umetengwa na mataifa, au unaenda katika baraza ama mashauri ya watu ambao wameharibika, watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao hawaabudu Mungu, watu ambao ni wapinga Kristo. Haleluya. Wanaishi kama mwamba, wakifikiria ya kwamba wamefika, wakizungumza, the speaker of the world. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza kupata mzee anaweza kwenda kando kando ya duka na anaanza kupiga stori kutoka asubuhi mpaka jioni. Huyo bado amefungwa na mataifa. Unaweza kupata mama atoka katika mlango hii na ingie kwa hii, na siku hizo mazungumzo ziko kwa simu, yaani yeye anatafuta credit ya kuinua mataifa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Dakika kidogo tena anaitwa kwa chief, njoo ueleze vizuri, njoo ueleze vizuri hii maneno ilisikia ilitoka kwa fulani na fulani pia alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo shingo yangu nateka kama nyoka ambaye inataka kuuma mtu hivi, lakini wakati neno linapofundishwa unakaa kama zuzu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bado haujatengwa na mataifa. Mataifa imemiliki akili yako. Hivi ukisikia unasikia tu ni kama ndoto. Bwana apewe sifa. Hatua ya kwanza ili upate kusimama katika maisha hii, ili uanze kuona mkono wa Mungu mwezi wa 8, omba Mungu utengwe na watu ambao wameharibika. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Utengwe kabisa na namba zao zitoke katika simu yako na mawasiliano na njia zote, meeting place, mahali ambapo mlikuwa mnapitia ni kama ambayo hiyo nyumba imevunjika, haiko. Wakati mwingine kitu kingine ilikuja hapa inaitwa desi, na mimi kwa sababu nilikuwa msituni nilisikia kuchelewa, na nilikuwa ninashughulika na mambo mingi sana, sikujua najua hizo, kuna mtu alinieleza. Sasa mimi nikachukua pesa yangu yote nikapeleka kwa desi. Sasa ilikuwa na siku nyingine nikisikia kama Central Bank inatangaza ya kwamba hiyo kitu imeanguka na hiyo kitu ni mbaya. Sasa mimi nilikuwa nikipita Siku Njema Plaza nikiona imeandikwa revolving fund, sikukuwa nataka kuona hiyo nyumba hiyo. Nikasema na hii nyumba itabomolewa lini ili nisione. Wakati nilikuwa napita kando Sana nisione hiyo nyumba kwa sababu pesa yangu imepotea huko. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo unataka kutengwa, ina gharama, ina gharama. Usifikiri kwamba utaamka na kujikuta ya kwamba wewe sasa umetengwa. Imeshinda watu, hautakuwa mtu wa kwanza kukushindwa. Ina gharama mpaka ugharamike na kusikiliza neno la Mungu na kuingia kwa maombi ya kufunga na kudai na kujikabidhi kwa Bwana na kujitakasa na kuamini ya kwamba sasa nimekubali ya kwamba Lord, care for me, take control over me. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sasa safari itaanza, ndio utaanza kujua kuna mpango ambapo Mungu ako nayo kwa ajili ya mwezi wa nane. Kuna mahali ambapo Mungu anakutaka, kuna zile ambapo anataka atende katika maisha yako, na kuna vile anataka kukufundisha. Sasa unaingia katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu, you enter in the program of God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaona vile mafundisho ambapo tumefundishwa hapa, kama ingepata watu ambapo sasa wameshatengwa, amen peke yake ilikuwa ya vita. Amen. Haleluya. Na watu ambapo wametengwa, ambapo sasa wameanguka mikononi mwa Mungu, huwa hakuna protocol. Biblia inasema kwamba you will speak only a word and God will establish it. Hata we don't repeat ourselves. Vile mtumishi amefundisha, sasa I just lay hand because mumeelewa. Haleluya. Na wanga tuna restrain because you don't know and you don't want to know. Praise the Lord. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Unaona kwa msikiti wakati siku saa ya maombi ikifika, hata gari ya kampuni ambayo imebeba shehena kubwa ya unga iko kwa business ambapo inamulikwa mahali amesimama. Akifika wakati wa maombi anaweka tu gari hapo, anaingia kwa maombi. Wanaelewa maana ya maombi. Haleluya, ya kwamba tunaenda kuabudu Mungu. Na unaona vile nyinyi mnakujaga kama mko na shida, unasema naleta shida yangu kwa Mungu. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo sio kutafuta Mungu, hiyo sio kuabudu Mungu, hiyo ni ukienda pale kwa police station unasema nimekuja kushitaki mimi. Umeenda kushitaki hivi sasa, mmekuja kushitaki, mmeleta shida hii kushitaki. Praise God. Bado hamjajua namna ya kujitengwa na mataifa. Continue, Mary, repeat this one. Verse 13.
13. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ambapo Mungu wanga anataka ukuweke, your own country, your own dwelling place, where God can see you, where God can understand you, where you can pray before God and God can answer you. The Bible says, gather them from the countries, and I will bring them together to their own land. I will feed them on the mountain of Israel. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaona namna Mungu anapotunza maisha ya watu wetu. God has food that he can feed us. Mungu ako na chakula ya kutulisha wakati ambapo tumetengwa na kukubali kutoka mahali ambapo tuko na kuenda mahali ambapo Mungu mwenyewe ametuandalia. Bwana apewe sifa. Ukifika hapo mwezi wa 8, Mungu ataanza kukulisha. Haleluya! Mungu ataanza kukulisha. Ndio sababu nilisema kwamba mtu ambapo ako na hekima, unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukisema kwamba Mungu, ninakushukuru nimefika mwezi wa 8, na hivi Sasa una mpango gani na mimi? Unataka niwe wapi? Unataka nikafanye nini na hii maisha yangu? Sasa unaanza kufanya vitu ambapo Mungu ameruhusu, amekuelekeza, ambapo hautafeli. Hautafeli. Kanisa, Bwana asifiwe. Hautafeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukiwa umeelewana na yeye, kuna vitu zingine ambapo zinaendelea katika maisha na zifiki kwako. Leo nimeamka pale, nimelala kitu kama saa 11 hivi, na dakika hiyo kidogo Mungu nikakuta wameniuma sana sana sana, nikakuta wameniuma vizuri sana, lakini nikakumbuka wananiumanga, lakini hakuna malaria. Haleluya! Kwa sababu Mungu amenielekeza katika mlima yake. Mungu hizo ziko zinaleta malaria, lakini zikikuma, kama Mungu ametakasa damu yako, hata ingupati malaria. Haleluya! Kanisa, Bwana siwe. Verse 14.
Bado sijamaliza. Kando ya mifereji ya maji na katika pahali pote pa nchi panapokalika na watu.
Endelea.
14. Nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema
Bwana, continue.
juu ya milima ya Israeli.
Kanisa, Bwana siwe. Hapo umesikia President Ruto akitajwa? Umesikia county government ikitajwa? Kanisa, Bwana siwe. Umesikia kitajwa Badi Kule? Praise God. Kanisa, Bwana siwe. Hizo ni akili za wanadamu. Umesikia jinsi kitajwa? Kanisa, Bwana siwe. Hakuna mtu ambapo atakuja wa mataifa ambapo atakomboa maisha yako. Wewe ni neno la Mwenyezi Mungu ambapo utasikia na kukutenda na kukubali kufuata vile Mungu anataka. Mungu atakuweka katika mlima yake, mahali ambapo ameweka chakula yake, mahali ambapo mahali unaishi, your dwelling place, you will dwell in a good and a secure place. Kanisa, Bwana siwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Bwana mabwana inuliwe. Haleluya. Jana nilifika kwa kesha, na niliposhika tu break pale nikakumbuka niliwacha power bank kama iko kwa charge, na nikasema ikicharge the whole night, the whole day, hiyo haitakuwa mzuri, inaweza kuleta tabasi kwa nyumba. Sasa nikaamua tunarudi, tulirudi, na wakati yeye aliingia kwa nyumba kwenda kuzima, mimi nikabaki tu kwa gate, lakini nilitoka kwa gari. Sasa wakati niliingia tu kwa gari, wakati tunatoka, nilipoingia tu kwa barabara hiyo inatoka kwangu hapo na kuweka taa hivi, nikaona genge kubwa. Na wakati tulitoka, nikamwambia mama, mtu sio mzuri akishatoka tena anarudi. Hii ni mtihani mkubwa sana. Praise God. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nikamwambia Mungu, hii saa hii hakuna genge kama hii hapa ambapo inatembea hapa. Watu hawezi kusanyika genge kubwa kama hii saa hii. Hawa ni watu wabaya kama mwanadamu. Nikatetemeka kidogo, na Mungu akaniambia, hujui nakuanga na wewe. Basi nikapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia nakuanga na wewe. Unajua kuna vitu vingine Mungu anakuwa anakufanyia but you don't know. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliposikia tu nakuanga, hujui nakuanga na wewe. Bwana asifiwe. Hata sikuogopa. Nikaenda tu na ile speed ambapo nilikuwa naenda nayo. Hata wakunisimamisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jirani ndiye akaniambia, na wewe ulikuwa wapi leo? Watu wamebumburushwa hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi Mungu walikuwa nabumburisha wengine, lakini mabumburuko haikuwa kwangu. Haleluya. Hiyo ni mimi ama ni Mungu?
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Watu ambapo wako na marungu mnane anakuambia kuna gari. Hiyo gari si wanasukuma tu jiwe moja alafu wanatoa ulimwengu alafu wanachukua vile vitu wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu, haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. The Bible says in verses 14, I will feed them in good pasture, and their fold shall be on the high mountain of Israel. There they shall lie down in a good fold and feed in rich pasture in the mountain of Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo ukifanya katika maisha yako huwa unaruhusu Mungu kunyamazisha mamlaka zote za adui na kuacha Mungu kuingia katika maisha yako na kuanza kufanya mapenzi yake, kuanza kufanya mapenzi yake. Haleluya! Unaona wewe katika maisha yako kuna Mungu anatumia malaika yake kwa mtu fulani, ambapo wakati uko na mahitaji na anazungumza na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeona umekwama, kuna vile ambapo heavens imenyamaza. Halo, kuna vile mbingu imenyamaza. Hakuna mahali ambapo unaenda bila Mungu kukuchunguza, bila Mungu kukuona. Hakuna kitu kinatendeka bila Mungu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini anasema kwamba kwanza mtaka utoke katika mikono ya mataifa ili aanze kufanya kazi yake, aanze kushughulika, aanze kukuleta baraka yake, aanze kuleta vyakula vyake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Verses 15.
Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa. Nimesema ya kwamba kondoo ni wale ambapo wameamini, ambapo nasikia sauti. Katika hiyo kiwango ukifika, unaruhusu Mungu kuanza kushughulika na maisha yako. Mungu kuanza kushughulika na maisha yako. Mungu kuanza kushughulika na maisha yako. Mtu atakupigia simu na kuambia hii imenikosesha amani, nataka kufanya hii na hii. Wewe ujue tu ya kwamba Mungu amezungumza. Haleluya. Praise the Lord. Praise Jesus. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona vile watu wako katika nyumba ya Mungu, watu wamekuja tu kwa sababu wanakuja, lakini wanaona kwamba Mungu hawezi kutenda, wanaona kwamba Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kuna mama mmoja alitoka Mombasa, alikuwa hapa wakati wa usiku, na alikuja hapa juzi na akaniambia baada ya kutoka hapa ameona Mungu. Sasa kila mkesha Tuesday nitakuwa nakuja, mkesha Wednesday, Friday nitakuwa nakuja, hautanikosa hapa, mimi nitakuwa nakuja. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nilikuwa nahangaika na Mungu amefanya ni siku tatu, sasa mimi nimeamua, sasa mimi ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ushuhuda ambapo alitaka kunishuhudia usiku. Baada ya hii mkesha tena akatoka tu akaniambia sasa utakuwa ukiniona hapa kila mkesha, kila mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. The Bible says in verses 15, I will feed them in good verse 15, I will feed my flock and I will make them lie down, says the Lord. Wakati ambapo Mungu amekutuliza, Mungu kondoo ya Mungu wakishiba wanga wanalala chini tu, chini ya uvuli wa Mungu, hawaruki huku na huku. Bwana apewe sifa. Ruhusu Mungu mwezi wa 8, Mungu aanze kukulisha. Ruhusu Mungu aanze kushughulika na maisha yako. Ruhusu Mungu aanze kuonekana katika maisha yako. Ruhusu Mungu aanze kutawala maakili yako na mienendo yako na vitu vyote, Mungu aingilie kati. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Continue, Mary Man.
16. Nami nitawatafuta waliopotea,
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote ambapo watu wamekubali ya kwamba sasa sisi tumejitenga, Unataka kufuata Mungu huyu ambapo ako na mlima yake, ambapo tukienda yeye mwenyewe atatulisha mpaka tutulie chini. Mungu anaanza kutafuta vitu ambavyo zimepotea, watu ambapo wamepotea. Ujue ya kwamba kuna watu ambapo wamepotea, ambapo Mungu anatafuta. Wakati umeenda nyumbani kwako, jiulize, mimi nimepotea ama mimi niko katika njia? Mungu, mimi nimepotea. Saa ingine in your prayer, pray with questions. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi nimepotea ama mimi niko namna gani? Mimi nimepotea Jehova, mimi nimepotea. Mimi katika maisha yangu, mimi nimepotea. Mungu, kama nimepotea, mwezi wa 8 hii nitafute, mwezi wa 8 hii nitafute. Baadhi ya watu waliopotea ni mimi, Mungu nitafute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika area yote ya maisha, tafuta umepotea upande gani, umepotea upande gani ambapo Mungu anataka kukuleta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana mabwana ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, I will seek what was lost and bring back what was given away, bind up the broken and strengthen what was sick. But I will destroy the fat and the strong and feed them in judgment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anaongea kuhusu vitu ambapo zilijiinua peke yao, vitu ambapo mikono yake haiko. Bwana apewe sifa. Juzi nilisikia wakati watu wanadeclare mali yao, nikasikia nasema ni masikio yangu ama ni nini? Mtu anasema ya kwamba mali yake ni milioni 400 na milioni 400 na nchi ya Kenya watu wanasema hata ufukara iko. Mtu mmoja ako na mali 400 million plus. Kindiki akasema kwamba tangu aingie katika uongozi hii ya Bwana Ruto, mali yake imeongezeka na milioni 100. 100 million addition. Bwana Yesu asifiwe. Zile ambapo ziko hizo yeye alishindwa kutaja, lakini akataja zile ambapo zimeongezeka. Yule ambapo anaingia katika docket ya land, yeye alikuwa anashindwa kutamka zaki, akaambia hujui mali yako, akafinywa na akataja mali yake. Saa zingine pia kuacha vitu za dunia uwe na wide knowledge. Alo, ujue ya kwamba saa ingine nakulanga hivi ukikaa in a state of confusion mpaka ufikia kwamba kila mtu ana ufukara. Hizo si pesa, hizo ni shetani. Haleluya. Hizo Biblia inasema kwamba I will bring them to judgment. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unataka kuishi, live your life that God has given you. Be proud of yourself. Be happy about yourself. Have testimony about yourself. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hizo zinaitwa mbwembwe, hizo zinaitwa msisimuko, hizo sio vitu, hizo ni takataka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu na uanze kuishi na ujasiri. Namna mnavyoona tukipata simiti 10 na tunaweka hivi, na huyo mtu ambaye ameleta, tunaanguka chini, tunamuombea, tunamuombea, tunamuombea. Hiyo ndio baraka. Usifikie vitu vya Israeli zinaendanga vile unavyofikiria. Vitu vya Israeli ni vitu vinajengwa pole pole, kwa sababu zinajengwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Unajua hapa Mzee Peter, wewe ukipewa hizo milioni 400 hutaonekana hapa. Kuna tabia zingine utaingia ambapo hata hukuwa nazo. Tutasema ni Mzee Peter ama ni nani? Tutauliza, tutauliza, tutauliza. Utasema hata marafiki zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa. Wewe ni Mungu, mtu amekusanya, amekuweka hapa, anasema kwamba wale watu walionona na wale watu wenye nguvu wote nitashusha, na tena nitaweka hukumu juu yao. Wewe usikie kwamba tunaabudu Mungu kama hakuna vipengele ambapo inajenga mioyo yetu, hatungekaa hapa, hatungekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa naangalia faili zangu, nikakutana na checkbook yangu. Nikasema kweli Mungu, you know how to discipline people. Nilikuwa na checkbook ya Diamond Trust Ambapo nikifika pale na sign check, pesa zingine napeleka kwa National Bank, pesa zingine nawacha hapo, na nikifika pale siku nyingine nilikuwa nataka wakati najenga construction, wakati kwa construction nilikuwa nataka 600,000. Hiyo niliambiwa hiyo tunakuandikia tu saa hii tu. Hiyo inaitwa overdraft. Hiyo hata sio loan. Saa hii nikitaka hata loan ya shilingi 50,000, 50,000, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nitafute mtu ambaye kwa payroll nimwambie nitafutie hii loan uniletee mimi nilipe, lakini wewe ndio nitafutie. I'm not qualified for it. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Halo kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakutaka ili wewe mwenyewe utafutwe, kwanza hizi vitu zinakatwa, that link inakatwa, alafu ukae kama ambapo hakuna, alafu ndio sasa uanze kutumika kama akili yako na moyo wako umeelekeza kwa Bwana. Read that verse.
16. Nami nitawatafuta waliopotea,
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Katika maombi yako mwezi wa 8, ili mwezi hii kufaidi, ili na spirit ya lost spirit. Bwana apewe sifa. Mwambie Mungu, unanitafuta, unanitafuta Jehova, unanitafuta Jehova, unanitafuta, mimi niko hapa. Mungu anatafuta watu ambapo amepotea. Haleluya. Continue.
nitawarudisha waliofukuzwa,
Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna watu ambapo walirogwa, kuna watu ambapo zilifanyiwa mazingaumbwe, hawako katika nafasi yao katika maisha, hawana nafasi yao katika maisha. Ukienda pale court ama court zote, ama ukienda kwa jela kule, usione mtu, sitaki huyo amefungwa, sitaki huyo. Watu wengi wamefungwa bila haki. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Si mnaona katika news wale watu ambapo wamama ambapo waliongea na watoto wao akasema kwamba baba yako amekunajisi, alafu sasa anatungwa kesi, alafu mchana akiwa mkubwa anasema kwamba nilifanya baba yako akafukuzwa, wanaenda kutoa mababa zao. Hizo vitu ziko. Bwana Yesu asifiwe. Au ni watu ambapo wamefukuzwa, hawako katika maisha yao. Haleluya. Hawako katika maisha yao, au ni watu ambapo Mungu anatafuta. Bwana asifiwe. Watu ambao walifukuzwa kutoka kwa maisha yao. Continue.
nitawafungua waliovunjika.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaishi with a broken heart. Kuna watu wanaishi ikiwa mioyo yao haiko. Chochote ambapo walifanya ikasemekana ni mbaya. Mahali popote walienda hawakupata kibali. Kanisa, Bwana asifiwe. Anaishi kama moyo wake imevunjika, kama moyo wake imevunjika. Wakati ambapo uko hapa katika njia yoyote ama nyingine, kama moyo wako imevunjika na jambo lolote, ujue ya kwamba mwezi wa 8 Mungu anataka kukujenga. Mwezi wa 8 Mungu anataka kukuinua. Mwezi wa 8 Mungu atakupigania katika janga nyanja yoyote ambapo ulivunjika moyo. Hautavunjika moyo miaka yote. Huyu mzee aliniambia, huyu aliniambia walikuwa wakifanya kazi na driver kwa lori kuuza maziwa, na wakati wanauza maziwa, driver alimwambia tuuze hii lori yote alafu tupotee, tuende Tanzania ama Uganda, tukae miaka 2, tukitafutwa tukikosekana hatutafuatwa tena. Na yeye akakataa. Alipokataa kuishi kwako na kufika hapa ni ushuhuda. Dereva alimrusha na gari na akatoka juu ya gari huku wakati napanga vitu chini hivi. Kuna vile sasa wanga anaanguka tu kwa sababu ya zile mishipa zilikatika. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa nimefika hapa ninakufundisha watu ambao wamevunjika moyo. Kuna vitu zingine ukikataa unaambiwa sasa wewe na kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Huyu hakutaka vitu ambapo ni za propaganda. Alitaka hiyo mshahara yake kidogo, hiyo ndio mlishe. Sasa je, alikuwa anamalizwa huyu? Huyu alikuwa anamalizwa. Dereva wanajua kuinua hizo magari. Akainua tu chini, akasema pesa wewe. Kufa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambapo walitendewa maovu wakavunjika moyo. Bwana apewe sifa. Hao ndio watu Mungu anataka mwezi wa 8 hii. Haleluya. Continue.
Nitawatia nguvu wagonjwa,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Katika hali yoyote ya ugonjwa, katika hali yoyote ya maumivu, Biblia inasema kwamba Mungu anatia wagonjwa nguvu. Wewe kama uko hapa mgonjwa, kubali kwa kondoo wa zizi la Mwenyezi Mungu, kubali kuamini kwa Jehova. Mungu atakutia nguvu. Hiyo ugonjwa haitakuua. Namna iliua wengine hawakutiwa nguvu, wewe utatiwa nguvu. Wewe hautaenda vile wengine walienda. Wewe, your case with your sickness, your case is different. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wacha Bwana akakutie nguvu. Wagonjwa wote walioko mahali hapa, Mungu akawatie nguvu. Soma neno.
nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hao akina Kindiki muda yao imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu wanono na wenye nguvu, Mungu, God is going to destroy them. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitoka hapa, weka maisha yako vizuri, ukijua ya kwamba Mungu anakutia nguvu, Mungu anakuinua, Mungu anakunenea, Mungu anakujali, Mungu hajakuacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana abariki. Saa hii bunge la Kenya peke yake au vijana more than 20 people wako na cancer. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bado hatujaingia kwa HIV positive. Hiyo bado hatujaingia kwa HIV positive. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii utoke mswada ya kwamba wa senators wote na wabunge wote na MCA waende kupimwa, watangazwe hadharani status zao, utasema kwamba hao watu kumbe ndio hivi. Wengi hao ma MCA ambao wako vijijini ambapo waliingia kama watu wazima, karibu nusu ya kila county MCA sasa ni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sifa. Bado hamjanielewa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Saa hii ukipimwa na kuletwa kwa media hivi, watu watalia, watu watalia. Usifikie Mungu afanye kazi, Mungu anafanya kazi. Halo, Mungu anafanya kazi. Akinena ya kwamba atawashusha, Mungu anawashusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku ingine tulitoka hapa na driver tukaenda Mombasa, na tulikuwa na bishop na yule polisi alikuja naye ni senior police. Na ile uwanja wa ndege ile ambayo iko busy, akamwambia tunataka kwenda huku, lakini wewe vuka hapa tukimbie huku. Tukiwa na wewe hakuna shida, lakini wewe usithubutu ukiwa peke yako. Driver akashindwa kuvuka kwa sababu ni hatari kubwa sana, lakini akamwambia usiogope kama tuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli tukavuka tukatembea wrong side, na magari zinakuja na taa ndio imewekwa hivi, na wanapita tu wanapita tu wanapita tu wanapita tu. Nikasema if somebody is in authority, he might think that is God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Kweli tulipofika mahali polisi iko, Na wakati watu hivi wanajuana kabisa, kuna salamu zao, salamu zao, na tena kuna salamu ya wakubwa vile ishara ambapo akifanya tena haisalamiwi na kupita, saluti inapigwa. Kanisa Bwana asifiwe. Na hata wale pia wanajua mtu ambapo hakuna macho kavu ambapo anatembea hivi, huyu mpaka uwe mtu. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Wewe hizo hautafanya, Mungu atakutetea. Kanisa Bwana asifiwe. Katika maisha mahali popote huko, learn, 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 learn. Katika mahali popote wewe uko, we learn. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. If you are not learning, you cannot reach far. Learn kutembea na wenye authority. Sheria inavunjwa na hakuna mtu anakohoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa kwa barabara hapa, wakati wewe wamegundua wewe ni hohehahe, unashikwa na unaulizwa hadi ile life saver ile hizo vitu ndogo ndogo tunaambiwa ndani na umeweka ndani na umefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kuna siku driver wa Pastor Purity alishikwa hapo. Na mchungaji alienda, nikasema mimi nimeshikika natuma tu mtu. Nilikutuma tu mtu nikasema ni crown ya CORNERSTONE. Akasema amewachelewa. Akasema kumbe wanakuheshimu. Waniheshimu ni Mungu ambaye nimebeba ndio wanaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo Mungu ameanza kukulisha, ufukara itakuheshimu. Wakati Mungu ameanza kukuinua, magonjwa itakuheshimu. Wakati ambapo Mungu ako upande wako, wachawi watakuheshimu. Wakati Mungu ameanza kukutetea, vita zako sasa si zako, vita ni mia Mungu. Haleluya. Anasema I will feed them. Allow God to start feeding you. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno.
Na hao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu.
Continue.
25. Nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao.
Kanisa, Bwana asifiwe. Majira kama haya maombi yako mama na mzee, ambapo anahitaji nguvu za Mungu, anahitaji kuishi kwa mipango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati kumwambia Mungu, mwezi wa 8 hii fanya maagano na mimi, mwezi wa 8 hii fanya maagano na mimi. Ninaomba Jehova, fanya maagano na nyumba yangu. Alifanya maagano na nyumba ya Abraham, akajumuisha Isaka, akajumuisha Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Huu ni wakati kumwambia Mungu, fanya maagano na kizazi yangu, fanya maagano na mimi. God is a God of covenant. God honored his covenant. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Huu ni wakati kumwambia Mungu, fanya maagano na mimi mwezi wa 8 hii. Mungu, fanya maagano na mimi mwezi wa 8 huu. Haleluya. Continue.
Nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala msituni.
Bwana Yesu asifiwe. I will make a covenant of peace with them. Covenant. Oh, there are levels of covenant. Covenant of peace. I will make covenant of peace with them. Bwana asifiwe. Mahali popote unapoenda kuna question ya why, what, how. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako inaenda tu in silent. Vitu zako zinaenda tu in secret. Mipango yako inafanikishwa tu. Kumbe kuna mahali ambapo ulifika na Mungu. Kuna mahali ambapo umefika na Mungu. Sasa mambo yako Mungu anashughulikia. Bwana apewe sifa. Mungu anakuongoza, Mungu anakuelekeza kama Jehova. Bwana asifiwe. Hizi ndizo maombi ambapo sasa unaomba. Fanya maagano ya amani na nyumba yangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaona hapa kanisa kuna story. Hapa tumebeba watu wa tabia mbalimbali hapa. Kitu ambapo ulinda watu hapa, there's a covenant of peace.
Sifanyangi cases hapa. Sisemanga kwamba wewe ndio mwenye makosa, wewe ndio umekosewa. Hapa hatuchaguangi ya kwamba wewe ndio kiongozi hivi na wewe ndio hivi. Mungu anaelekeza tu wewe kuwa hivi na wewe kuwa hivi na wewe kuwa hivi. Vitu ambavyo zinatendeka hapa zinaendelea bila shida, bila shida, bila shida. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Hatukuwangi na wakati ambapo sasa na hii mbona haikuenda hivi na mbona hii haikuenda hivi na mbona hukuenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu kuna vile Mungu anatuelekeza. Kuna vile Mungu anatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati ambapo umeingia kwa direction ya Mwenyezi Mungu, Mungu atachukua usukani. Unaonaga kama covenant of peace is not in the home, wakati ambapo watoto wako pia wameanza kufanya kazi, baba atasema kwamba watoto wameegemea mama, mama atasema watoto wameegemea baba. Hapo haitakalika, hapo haitakalika, hapo kutaleta shida. Kuna a cousin brother, watoto wake wako Germany, na yeye pia ni international teacher, anafundisha Sweden. Hata watoto walileta gari, akasema hiyo hataki kuona hiyo gari kwa compound yake, hataki kuona hiyo gari, hataki kuona hiyo gari ati imeletwa kwa sababu ya mama, hati watoto yeye ndiye alisomesha, sasa wanasaidia mama yao. Sio, hakuna mwenye makosa. Covenant of peace ndiye ako. Halo, bibi na bwana ni kitu ngapi? That is the word of God. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinakula watu hapa nje, chakula ishaletwa na namna watu watakavyokula ndio imeshinda watu, namna watu watakavyokula ndio imeshinda watu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto walijenga nyumba, mzee alijenga nyumba yake, watoto wakasema kwa tunataka kujengea wazazi nyumba nzuri. Hadi pesa iliingia kwa kupitia kwa mkono wa mama. Baba akasema kwamba hiyo, akanyamaza tu, nyumba ikajengwa, na baada ya nyumba kuisha, yeye akaenda kuoa bibi mwingine, hiyo akawacha, sema ingia peke yako kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitu ambapo imekosekana si shetani. What to control people and to direct people in a godly manner is not there. Hello? Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. You need to make a covenant of peace with God. Covenant of peace with God. To control you, to direct you as you continue living in this planet called Earth. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu utaona ni rafiki. Mimi naona everybody is a friend. Everybody is a friend. Bwana apewe sifa. Kwa sababu I have a covenant of peace with God. Mimi sipangi nayo. Hello? Continue, my dear man. I will make a covenant of peace with them and cause wild beasts to cease from the land, and they will dwell safely in the wilderness and step in the woods. Verses 26. I will make them and the place all round by hill a blessing. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Mahali wewe uko na mahali ambapo imekuzunguka, Mungu atafanya mahali yako kuwa baraka. Mungu atafanya mahali yako kuwa baraka. Unajua sasa sisi tunaweza kukaa hapa tunaomba. Nilikuambia sasa umeenda Ulaya umenisahau. Jamani, si unikumbuke, si unikumbuke, si unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mahali wewe uko, Mungu atengeneze kwa baraka. Unaona wewe mama Dabu Dabu na huyu na mzee Peter, huyu nyinyi ndio watu ambapo mko around. Mungu anawabariki. Mungu anawabariki. Mungu anawabariki. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ambapo when you make a covenant of peace with God, those people who are surrounding you, those people will be blessing people. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Vitu ambapo zinatendeka, hizo vitu zinabarikiwa. Baraka Huwa inafanya moyo wa Mungu kufurahia wakati watu wa Mungu wamebarikiwa. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Mtu asikwambie ya kwamba nimesema Kindiki wako na pesa nyingi ati wewe hutaki pesa. We need Charles and John and Elizabeth who is blessed in the house of the Lord. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Jana Ng'ang'a alisema ya kwamba yeye ni mhubiri tajiri tena kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba saa hii kichwa yake ni ngumu namna gani? Wahubiri wameruhusu tumbo kwa kanisa, lakini yeye anafukuza tumbo kati. Yaani wameleta shetani kwa kanisa naye anakataa. Yaani yeye anasema kwamba hata akibaki peke yake na abaki na nani? Na Mungu. Hata akibaki peke yake abaki na nani? Na Mungu. Lakini dunia isiingie kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama watu wana make covenant of peace with God na umesimama mbele ya watu unahubiri Injili na umeleta dunia kwa kanisa, si afadhali watu waende tu huko dunia wakae kwa dunia kuliko kuambia Mungu ndio huyu, lakini auwapi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alisema yeye hakuna kitu anaficha. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. If you make a covenant of peace with God, you will not fear. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hautaogopa kitu kwa sababu wewe umeheshimu Mungu peke yake.